Bana, uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV? Leo kwenye Nyundo Sports ni mimi tena Linyo 169 nikiwa na mwenzangu mchambuzi Kisoma. Tupo leo hii katika kukuletea tetesi za usajili na moja kwa moja tukwenda kuchambulia tetesi hizi ambazo zinasema usajili wa aliyekuwa kocha wa Mamelodi Sundowns na baadaye kuelekea Al Ahly ya Cairo, Egypt. Hivi sasa anahusishwa na Simba Sports Club na Simba baada ya kumtimua Pablo Martin Franco, wamekuwa ni watu ambao wanaadaa ama wanaambamba kutafuta mtu ambaye atakayekuwa mbadala wa Pablo Franco, na hapa jicho limedondokea kwa kocha wa Al Ahly ya Misri kule. Huyu tunamzungumzia ni Pitso Mosimane ambaye yeye amefanya mafanikio makubwa kwa Mamelodi mpaka kule Al Ahly. Leo tutamchambua ni kwa kiasi gani atakuwa ana fit na Simba na CV zake pamoja na uhusiano wa moja kwa moja juu ya kuelekea Msimbazi na Kariakoo. Bana, nimkaribishe mchambuzi Kisoma ili aweze kutuambia moja kwa moja ni kwa namna gani anamfahamu Pitso Mosimane. Bana, wewe unamfahamu vipi Pitso Mosimane? Karibu sana mchambuzi Kisoma.
Pitso Mosimane ni kocha ambaye ni kocha mzuri katika makocha ambao wamefanya kazi katika Afrika na vilabu vikubwa zaidi. Kwa hiyo ni kocha mwenye CV za juu, ni kocha ambaye anastahili anapokabidhiwa timu kufanya kitu ambacho mashabiki wanaweza wakakifurahia na wapenzi wote wa soka wakakifurahia. Kwa hiyo ni kocha ambaye kiufupi mimi tu kama mimi ananivutia pindi anapokuwa katika klabu yoyote hata ikiwa nje ya Tanzania hii.
Bana, labda tuzungumzie moja kwa moja juu ya tetesi zake za kuja Msimbazi. Je, unamuona wapi akiwa Msimbazi ama unaiona Msimbazi aina gani ikiwa chini ya Pitso Mosimane?
Natumaini kama tetesi hizi Simba watazifanikisha, kama watafanikiwa kumchukua Pitso Mosimane kuwa ndio mwalimu wa kikosi hiki, natumaini klabu ya Simba inaweza kufika mbali, kwa sababu ukilinganisha vilabu vyote katika nchi yetu hii ya Tanzania, klabu ya Simba Sports Club ni klabu ambayo imeonyesha mafanikio katika misimu kadhaa iliyopita, ukiacha msimu huu kuonekana kuwa na matokeo mabovu, lakini misimu minne nyuma Simba ilikuwa katika kiwango kizuri na pia ilikuwa katika mafanikio mazuri.
Hata msimu huu imeweza kufika robo finali, pia ni mafanikio mazuri.
Katika vilabu vya Tanzania, kitendo cha kufika robo fainali kwenye klabu bingwa Afrika ni sifa bora na ni sifa nzuri kwa klabu kama Simba.
Ndio.
Lakini matumaini ya wanasimba na Watanzania raundi hii ilikuwa ni kufika mbali zaidi ya robo fainali.
Sahihi.
Kwa sababu ukiangalia hata yule Uchebe alifanikiwa kuifikisha Simba hatua kama hii, kama sikosei, kama nitakuwa sijasahau, alishawahi kufikisha hatua kama hii, lakini bado
Labda changamoto gani ambazo unaziona endapo Pitso Mosimane atakuwa ni kocha wa Msimbazi? Ni changamoto gani unaweza kuziona kwake akiwa Msimbazi? Changamoto gani ambazo zinaweza zikamnyonga
kwa changamoto ambazo zinaweza zikamkumba ni ile hali ya Utanzania ambayo viongozi wengi wa vilabu vya Tanzania wako nayo, kwa sababu viongozi wa Tanzania kwenye vilabu huwa hawapendi kusikiliza mawazo ya makocha, isipokuwa huwa wanaangalia kile ambacho wanakihitaji wao pamoja na mashabiki wao. Kwa mfano ukiangalia katika masuala ya usajili, kitu ambacho kinaweza kikamfavor ni uzawa, maana wale viongozi wa vilabu huwa wanajali sana uzawa kuliko mafanikio ya nini ya klabu.
ya timu?
Hata ukiangalia kocha anaweza akadirect, nataka mchezaji wa aina fulani, nataka mchezaji fulani. Wakilinganisha wakaona kwamba kuna mchezaji mzawa ndo atakuja kunyang'anya nafasi hii, inakuwa ngumu kufanya nini, kumsajili yule mchezaji. Hiyo ndo kasumba ambayo inatuathiri kwenye vilabu vyetu vya Tanzania.
Labda kuna hili ambalo wengi wangependa kulifahamu zaidi, pengine mshahara ambao wanalipwa kule Al Ahly Pitso Mosimane, je, Simba wataweza kuafford huo mshahara ama wewe unaionaje hii?
Kwenye kipengele cha mshahara, manake mpaka inafikia hatua ya kumtaka, huenda ikawa wamejizatiti kwamba wanaweza wakamudu kumlipa kwa kiwango kile ambacho yeye atahitaji. Na matumaini yangu ni kwamba kama watamlazimisha yeye kutoka kule kuja huku, atahitaji kulipwa pesa nyingi kuzidi kile ambacho alikuwa analipwa kule, ama kikafanania na kile ambacho alikuwa analipwa kule.
Analipwa
Kwa hiyo klabu ya Simba itakuwa na mtihani mzito kwenye kuweza kuafford matakwa ya nani, ya Mosimane.
ya yule kocha.
Labda pia tuje moja kwa moja kwenye benchi la ufundi. Tumekuwa tumeshuhudia makocha wengi wakija hapa kupangiwa baadhi ya makocha wasaidizi pengine na benchi la ufundi kusukwa kitofauti tofauti. Hii kwa mfano Pitso Mosimane atakapohitaji kushuka na benchi lake la ufundi, unaamini ni kitu gani kitakwenda kutokea Simba ama ni nini ambacho kinaweza kuikamisha Simba kwenye hilo?
Kama atasema ashuke na benchi lake la ufundi kutoka kule mpaka huku, hiyo nayo itakuwa ni changamoto, kwa sababu benchi la ufundi la klabu ya Simba kuna watu ambao wako pale ni kama mizizi. Kwa hiyo kuwang'oa pale ufanye kazi kweli kweli. Sasa hii kidogo inaweza ikawa changamoto kwa upande wake na pia ikawa changamoto kwa klabu ya Simba.
Je, ni sahihi unaona hiyo kwamba ama ni vipi?
Sio sahihi kwa sababu mwalimu yeye ndo anaona kama mnataka klabu ifike katika renki fulani, huwa anahitaji vitu fulani ambavyo vitatuwezesha kufika pale. Kwa hiyo mwalimu atakaponyimwa ile fursa ya kufanya kile ambacho yeye anakihitaji, na yeye pia atashindwa kufanya kile ambacho klabu inahitaji. Kwa hiyo lazima pawe na ulinganifu baina ya vitu hivi viwili.
Bana, nikutakie shukrani wewe ambaye unaendelea kutuma comments zako pamoja na kutusikiliza kwenye Nyundo TV, pamoja na wewe ambaye unatoa maoni tofauti tofauti na mitazamo. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Nyundo TV. Naomba tupate break fupi ambayo tutaendelea baadaye. Naomba uendelee kutuma comments tofauti tofauti, mitazamo tofauti tofauti na maoni. Tutakaporudi tutaweza kusoma maoni yako na kupitia comments zenu tofauti tofauti hapa hapa YouTube na kule Instagram ya Kaka Presenter na akaunti yetu mama ile ya Nyundo TV.